Karibuni sana kwenye hii video yetu wapambanaji wote wa KingoFarm. Najua kabisa ambao wewe unatazama hii video ni mpambanaji wa kweli. Sasa hawa kuku ambao unaona hapa mbele, jogoo wazuri kabisa wamependeza, ni broiler humu ndani pamoja na kuku wa kienyeji. Hawa ni jogoo tupu. Unaona jinsi ambavyo wanapendeza. Hao kuku unaweza ukawatumia kwa ajili ya nyama, kwa ajili ya biashara, ukaenda ukawachinja. Lakini pia hawa kuku unaweza ukawatumia kwa ajili ya mbegu. Ushawahi kusikia jogoo wa mbegu? Kwa sababu ni kuku bora kabisa kama hivi unavyowaona. Hawahitaji maelezo mengi, mwenyewe tu ukiwaona unaona ubora wao ulivyo mkubwa. Hawa kuku wanapatikana Dar es Salaam. Wahi, tupigie simu. Wadau wa Dar es Salaam wengi sana waga mnatuulizia kuhusiana na kuku, na bahati mbaya tulikuwaga hatujapokeaga oda ya kuuza kuku Dar es Salaam hivi karibuni. Kwa hiyo ni wewe tu tutafute kwenye hiyo namba, tupigie ili upate hawa kuku. Unaweza ukaona kama ni wengi, lakini ukichelewa tu utawakosa hawa kuku. Sasa moja ya swali kubwa ambalo huwa tunaulizwa hapa kama KingoFarm, kwa wale wafugaji wapya ambao wanakuwa wanaanza kufuga, ambao wanatamani kuingia kwenye tathnia ya ufugaji, wanatamani kutengeneza faida kupitia ufugaji, huwa wanatuuliza ni kuku wa aina gani nifuge. Wakimaanisha kwamba kuku wa mayai au kuku wa nyama. Sasa kwenye hii video ninataka nikueleze we wapi ukifuga kuku wa aina gani unao uwezo wa kupata faida kubwa. Kwanza nianze upande wa kuku wa mayai. Kwa kifupi kabisa, mayai unaweza ukayapata kwa kuku wa kienyeji ukafanya biashara, lakini pia kwa kuku chotara ukafanya biashara. Lakini pia unaweza ukapata kwa layers. Layers ikawa ni kuku maalum kabisa kwa ajili ya kutaga mayai. Na uzuri wa layers ni kuku ambao watakutagia mayai kwa muda mrefu sana ukilinganisha na hawa kuku wengine. Kuku wa kienyeji wanataga mayai lakini huwa wanahitaji kuyalalia. Kwa hiyo unaweza ukaona kipindi ambacho wanahitaji kuyalalia huwa wanasimama kutaga, wanakuwa hawatagi. Na kuku chotara wao wanataga mayai mfululizo, lakini muda wao wa kutaga mayai sio mrefu kama hawa kuku wa mayai. Lakini hawa kuku chotara ni moja ya kuku ambao watu wanawatumia kwa ajili ya mayai na wanapata faida kubwa sana kutokana na vile wanataga mfululizo. Pia kuku wa kienyeji watu wanatumia mayai yao kwa sababu mayai ya kuku wa kienyeji ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo wanaweza akakupatia faida kubwa sana. Na hawa kuku wa mayai wenyewe kabisa layers, watu wanatumia mayai kwa sababu ya ubora wa kutaga. Wanataga mayai mengi na wanataga kwa muda mrefu sana. Na wamekaa kibiashara, ni kuku ambao wamekaa kibiashara kama hawa hapa ambao unaona hapa. Hawa ni kuku wa mayai wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo hawa wote wanakuwa ni matetea. Kwa hiyo unakuwa na idadi sahihi kabisa ya matetea ukilinganisha na kuku wengine. Ukiingiza vifaranga utapata majogoo humo ndani. Sasa faida kubwa ambayo utaipata kwenye kuku wa mayai, kwanza soko la mayai. Soko la mayai ni kubwa sana, iwe vijijini iwe mjini. Mayai lazima tu utauza kwa sababu watu wengi sana wanatumia mayai. Kwa hiyo soko la mayai ni kubwa sana. Changamoto kubwa ya hawa kuku ni mtaji, kwa sababu wanahitaji muda mrefu sana ili uweze kupata mayai. Lakini pia hapa katikati kama hutokuwa makini, hawa kuku wanaweza wakapata magonjwa, wanaweza wakaumwa. Kwa hiyo hizo ni moja ya changamoto ya hawa kuku. Sasa tukija kwenye upande wa kuku wa nyama, kuku wa nyama unaweza kuwafuga broiler wenyewe maalum kwa ajili ya nyama, au kuku wanafugwa siku 28. Unaweza kuwafuga chotara, majogoo kama tulioonyesha hapo mwanzo, kuku wa kienyeji wote ukawatumia kwa ajili ya nyama. Moja ya faida kubwa sana ya kuku wa nyama, huwa wanafugwa kwa muda mfupi sana. Kwa mfano broiler siku 28 tu unao uwezo wa kuwavuna. Moja ya changamoto ambayo kubwa huwaga wanazungumzia wafugaji na mimi huwaga siwaelewi, huwaga wanasema kufuga broiler ni kazi, yaani kwamba inahitaji utaalamu sana. Kwangu mimi huwaga sielewi hicho kitu, kwa sababu broiler anafugwa muda mfupi sana, anauzwa bado kifaranga mdogo sana, siku 28. Sasa siku 28 kusema upate bahati mbaya ya magonjwa hapa kidogo inapungua ukilinganisha na wale kuku wa nyama, kwa sababu wao wanakaa nao muda mfupi sana. Na broiler wengi sana Huwa wanalishwa vyakula. Yaani hata mtu ambaye anaanza kufuga unao uwezo ukawalisha tu chakula cha dukani na ukatengeneza pesa. Ni kuku ambao wanakupa pesa ya chap chap, yaani unao uwezo wa kutengeneza kipato kila baada ya siku 28, inamaanisha usi mwezi, kila baada ya mwezi unao uwezo wa kuingiza kuku na ukapata faida. Tunasemaga kuku wa nyama ni kuku ambao ni wa project ya muda mfupi sana, ni project ya muda mfupi sana. Lakini pia kuku yoyote yule anaweza akatumika kwa ajili ya nyama. Moja ya faida nyingine ya kuku wa nyama, kuku yoyote yule anaweza akatumika kwa ajili ya nyama. Kwa hiyo hata layers wale pale ukiwafuga kwa ajili ya mayai, mwishoni kabisa unawauza kama kuku wa nyama. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo wana eneo kubwa sana hawa kuku la biashara. Kwa hiyo unao uwezo, kwa mfano sisi hapa shambani waga tunaingizaga hawa chotara hawa ambao unawaona hapo. Hawa kuku tukiwaingiza wakikua wakifikisha miezi miwili tunaanza jogoo tunawauza kama kuku wa nyama, afu tetea tunawaacha kwa ajili ya mayai. Kwa hiyo unaweza kuona tunafanya vitu vyote viwili. Ndio uzuri wa kuku chotara, unao uwezo wa kuwatumia pande mbili. Mwisho wa siku na kushauri nini wewe ambaye unanisikiliza hapa, na kushauri fuga kuku kutokana na mahitaji, demand ya watu wa eneo ambalo upo. Kama watu wanahitaji zaidi mayai, nadhani hao ndio kuku ambao watakupa faida kubwa ukifuga kuku kwa ajili ya mayai. Lakini kama watu wanahitaji sana nyama, ukifuga kuku kwa ajili ya nyama, nadhani ndio utapata faida kubwa. Kwa hiyo kuku wote wanayo hiyo faida, ila kikubwa ni demand. Watu wanahitaji mayai au wanahitaji nyama. Kwa hiyo ukiweza kukizi hilo soko, basi utapata faida nzuri kabisa. Kwenye kundi letu la WhatsApp huwa tunatoa mafunzo mengi sana ambayo yanahusiana na ufugaji, lakini pia huwa tunajibu maswali mengi sana. Kwa mfano hapa ninakuletea swali moja kwa moja ambalo liliulizwa na mfugaji ambaye yupo kwenye kundi letu na tukamjibu. Najua maswali kama haya watu wengi sana ambao mnatufuatilia hapa YouTube mnaweza mkawa nayo. Sasa ngoja tumsikilize mfugaji mwenzetu.
Mwalimu, habari za asubuhi, habari za muda huu. Samahani, nitaka kuuliza na kuku wangu hawa kienyeji, kuku hawa huu ndio muda wao wa kutaga. Kuna muda walikuwa wanataga, lakini naona wamesimama muda mrefu hawatagi. Kuku wanakula na wanashiba na majani, na wapa majani haya michicha wanawapatia. Lakini sielewi ni changamoto gani imewapata kuku hawatagi. Yaani kuku hawatagi, wamesimama kabisa. Sasa nilikuwa naomba unisaidie hicho kitu nijue nifanyeje ili kuku watage. Kwangu ndo hawa hapa. Majogoo nao wa kutosha. Naomba unisaidie mwalimu ili waweze kutaga inavyotakiwa.
Sasa unaweza ukaona huyu mfugaji anao kuku, kwanza ni wa kienyeji, ambao kuku wa kienyeji tunaamini kabisa ni kuku ambao wanataga automatically, wanataga tu wenyewe. Pili, wafugaji wengi sana tumekuwa tukiamini kwamba kuku wa kila majani basi wanataga vizuri kabisa. Tatu, wafugaji wengi sana tunaamini kwamba kuku akiwa na jogoo anataga, jogoo ndio anayesababisha kuku atage, lakini hapana, sio kweli. Kuku sio lazima atage akiwa na jogoo. Kuku wa aina yoyote ile, awe kuku wa kienyeji, awe kuku wa kisasa, hahitaji jogoo. Kazi ya jogoo ni ndogo sana. Kazi ya jogoo ni kurutubisha yai ili liweze kupata kifaranga. Kama jogoo atakosekana, kuku anao uwezo wa kutaga vizuri kabisa, lakini yai litashindwa kurutubishwa na hivyo utashindwa kupata vifaranga. Ndio maana huwaga mnaona kuna mayai viza. Sasa shida kubwa ya mfugaji hapa ni kwamba chakula anachowapatia sio chakula bora, sio chakula ambacho kinaweza kikamfanya kuku atage. Kuku mpaka atage anahitaji chakula ambacho kitamfanya atage, chakula ambacho kitaenda kutengeneza yai ili huyo kuku atage. Kwa hiyo huyu mfugaji anahitaji kupata kanuni nzuri kwa ajili ya kuku wake ili waweze kutaga. Na hii kanuni uzuri wake sisi KingoFarm tunayo kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji. Hichi kitabu kinapatikana kwa shilingi 10,000. Utakipata kwa shilingi 10,000, ni soft copy, tutakutumia ukitutafuta kwenye hiyo namba. Wengi sana wametumia hichi kitabu. Na hawa kuku wa kienyeji, kwa mfano wa huyu mfugaji, ukitumia hichi kitabu wanataga mayai mpaka 30, wanataga mayai mpaka 30. Kwa hiyo utapata mayai ya kuuza, lakini pia utapata mayai ya kutotolesha. Na kama utatotolesha mayai yote, basi utapata vifaranga wengi na hivyo utapata faida kubwa sana. Hichi kitabu sio gharama kubwa, shilingi 10,000, lakini matokeo ambayo kitakupatia ni matokeo makubwa sana ambayo utatukumbuka sana sisi KingoFarm. Wafugaji wengi sana wamekitumia hichi kitabu na wametushukuru kwa hichi kitabu. Kwa mfano, kuna huyu mfugaji hapa ambaye ametumia kanuni yetu na hivyo anatushukuru kwa ajili ya kanuni ambayo ipo kwenye hichi kitabu chetu na ananufaika. Huyu ni mtumishi wa Mungu, yupo kwenye kundi letu la WhatsApp. Ni mmoja ya wanafunzi wetu, alikuwa akitumia kanuni yetu vizuri kabisa kwa ajili ya kuku kutaga. Unaona kama hivyo wamefikisha miezi 4 na siku 26 tayari wanataga yai kubwa kabisa. Moja ya kitu ambacho watu wengi sana hapa YouTube walikuwa hawaamini ni kwamba kuku anatageja akifikisha miezi 4, lakini wanafamilia ambao wamejiunga na kundi letu la KingoFarm pia wametumia kanuni yetu, wamenunua kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji kwa shilingi 10,000, wamejionea wao wenyewe kwa vitendo kabisa kuku wao wanataga baada ya kufikisha miezi 4 kama hivyo ambavyo mnaona kwa huyu mfugaji. Kuna shuhuda nyingi sana juu ya mafunzo yetu pamoja na vitabu vyetu. Kitu cha msingi kabisa ambacho ninakwambia, huu ni mwisho wa mwaka 2024, tunakwenda 25. Usikae kizembe mwaka 2025. Jiunge sasa hivi na kundi letu, pia nunua vitabu vyetu. Mwakani utakuwa ni miongoni mwa wafugaji ambao watakuwa wametengeneza faida kubwa sana. Kuna package kubwa sana tumeiandaa kwa ajili ya 2025. Tunataka watu wafugaji wengi sana watengeneze faida kubwa sana kwenye ufugaji. Asanteni na kwa heri, nawatakieni siku njema wana KingoFarm. Nawashukuru sana kwa kutufuatilia hapa YouTube.